AU chairman. Ile tu siku Raila atabeba tu Biblia hivi amuke kwa kiti. Ha? My friend, sisi kama Wajaluo, maandamano hapa Kenya itakuwa inafanywa, unaona ukitoka nini? Inaitwa aje pale nini?
Thika Road.
Si Thika, Githurai ni karibu. Pale mbele inaitwa aje pale junction? Inaitwa aje ile junction? Ruiru ni karibu. Ile junction Juja. Juja kweli, ile junction ya mbele huko.
Blue Post.
Hiyo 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 hiyo. Maandamano itakuwa inafikia hapo. Ikirudi Murang'a, ikirudi Nyeri na ikirudi Naivasha.
Na nani atakuwa anafanya maandamano?
Unasikia? Kwa sababu gani? Sisi raundi kama business community. Sisi kama business community wa Nairobi tunataka kufanya operation yetu mpaka Thika. Kwa hivyo tukikutana na wewe na karatasi ya Ruto must go at your own risk. Unasikia? Sisi kama Wajaluo raundi hii mimi nataka tu Ruto atufanyie favor moja. Halo Raila, kidogo nitakupigia baadaye. Napigia ndugu yangu William Samoei Ruto Dhiambo dunia. Sawa. Nasema hivi, Raila kwanza tulie. Saa hii si masaa yake. Sisi kama Wajaluo, umejua politics about interest. Sisi kama Wajaluo, Ruto ametukosea kosa gani? Kwa sababu Ruto saa hii, mimi Nairobi, nimekaa Nairobi 20 years. Mimi nimezaliwa hapa. Nimekaa 20 years. Wazazi wangu wamekaa Nairobi.
Uko na kazi? Uko na kazi?
Kazi kwani unaweza ishi Nairobi bila kazi? Wewe huna kazi. Basi wewe ni muizi nyinyi Ruto nafaa. Muizi kwa mbona? Hauna kazi Nairobi na unakaa Jacaranda. Na umenona hivi.
Mimi sijakaa 20 years Nairobi.
Umekaa miaka ngapi? Hebu niulize. Ati huyu ananiuliza kama niko na kazi. Umejua anataka kuniuliza ati si ule ambie Ruto akupe kazi. Ruto mwenyewe anauliza kazi. Anaomba kazi ya 2027. Tena mimi unataka nipe Ruto baada ya nimuombe kazi. Kazi niko hapa. Kazi ni mingi.
Ondokea huyu jamaa mlima ongea tu.
Susikie, nataka niseme hivi, nataka kupewa Kenya kazi. Mimi mwenyewe mimi ni kazi. Unaona nikiongea hivi, hawa vijana wananimulika na simu na wanawekwa YouTube. At the end of the month mtu anapata 20,000, 30,000. Si mimi ni kampuni. Wewe bado unauliza Ruto kazi.
Makosa yenyu iko hapa sasa.
Kesho nasema hivi, kesho unaona hapa Jacaranda.
Si hata wewe simu yako hapa.
Kesho mimi sitaki kwa sababu nikiweka nitanyang'anya hawa kazi. Hawa hawana kazi. Unataka hawa wakule wapi? Kwa hivyo unaona kesho.
Wacha nikuongezee point Ken, eh? Ken.
Kesho nataka hivi. Wewe umesema huna kazi. Kesho chukua ndoo ya white. Amuka asubuhi saa 10. Enda Marikiti. Chukua melon ngapi mbili. Kata kata ndogo ndogo yako ndoo. Kesho kuja piga nao siasa hapa. Ikifika hii masaa, uko na 600 yako, bibi anaenda kunyamba. Sisi tunatoka hapo umebeba kunguni kwa nguo, unapeleka tena kwa nyumba na huna kazi. Nairobi bila kazi unafaa ukufe jela. Kwa sababu wewe ndio unanyang'anya wenye wametoka kazi kama sisi pesa.
Wapi?
Umejua hapa Kenya ukishikwa wakati unataka kufungwa, mimi nimewahi shikwa. Wakati mnataka kufungwa, kuna kaparade inaitwa kaba. Muna kaba. Unaulizwa mkihesabiwa, wewe unafanya kazi gani, kosi yako yenye umesomea? Unasema mimi ni fundi. Wanaandika, wewe utakuwa unajenga jela. Haya, wewe ni tailoring. Wewe utakuwa unasona kunguru. Unasikia? Haya, huyu ni conductor. Huyu atakuwa anatengeneza nini? Atakuwa anabadilisha taya ya kupeleka watu prison. Haya, wewe ni driver. Wewe kama ni driver unaenda kuwekwa pale. Kama wewe ni nini? Carpenter. Unaenda kutengeneza viti. Hizi viti za first class honors zinatokanga jela. Unasikia? Kama we ni unafanya kazi utasema kosi yako. Lakini polisi akuulize useme mimi ni mtu wa mkono. Atarudia, mtu wa mkono unafanya kazi gani? Ati mimi ni mtu wa mkono, mimi nakorogeanga tu fundi mchanga hivi. Ile vita utaonyeshwa hapo. Kwa sababu polisi anajua mtu mwenye hajasomea kazi yoyote na uko Nairobi. Sasa wewe pia wakati ulikuwa unatoka ushago, mama yako alikuombea ati saidia kijana yangu anaenda Nairobi. Unaombewa na huna kitu umesomea. Uone kama mama ni mchawi.
Sisi Wakamba tumesoma.
Anakuombea ukuje uliwe Nairobi.
Okay, omera, tulikuwa tunaongea hivi.
Juu hakuna kazi yenye amesomea.
Sasa tulikuwa tunaongea hapa siasa.
Alafu huyo mama anamuombea, anisaidia kijana yangu aende Nairobi.
Ah, Ken, kidogo. Sijaongea hii siasa. Lakini kuongea tu kweli, Ken, tulikuwa tunaongea siasa.
Unakuja kutunyang'anya.
Mimi.